Moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ujumbe ambao Bwana amenipa kusema na watu wake siku ya leo, kwamba tulinde moyo wetu. Linda moyo wako, nilinde moyo wangu kuliko yote tuyalindayo. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mwambie tena kwa ujasiri, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Ndani ya moyo ndiko ziliko chemichemi za nini? Za uzima. Kwa hiyo hiyo ndio sababu Biblia inasema tulinde moyo. Sasa Biblia inapozungumzia katika somo letu, tutaangalia mambo makuu yafuatayo. Kwanza, moyo ni nini? Moyo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inapotuagiza kulinda moyo, moyo ni nini? Lakini jambo la pili tutaangalia pia, kama Biblia imesema tulinde moyo, mtu anayelinda manake kuhakikisha kwamba kitu fulani kiwe salama, tunamuita ni askari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo manake kila mtu ni askari wa moyo wake. Sasa hapo kwa askari tutaangalia kati ya sifa za msingi ambazo huyu askari anapaswa kuwa nazo. Tunapozungumzia moyo, Biblia inaposema kwa habari ya fundisho la moyo, moyo ni nini? Biblia inaposema habari ya moyo, haizungumzii huu moyo wa nyama tulionao kwenye miili yetu, ambayo ukienda Muhimbili wanaweza kufanya check up kujua moyo una shida gani ili waweze kukupa huduma. Hapana. Biblia inapozungumzia moyo, moyo ni combination au ni muunganiko wa mambo makuu yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia moyo ni jambo pana sana. Tunapozungumzia moyo, kwanza tunazungumzia maarifa. Bwana asifiwe sana. Maarifa. Lakini jambo la pili tunazungumzia dhamiri ya mtu. Moyo umekombaini pia jambo la mawasiliano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na moyo pia ni umekombaini kitu kingine, akili, lakini pia hisia na utashi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa Biblia inapozungumzia kwa habari ya moyo, inazungumzia undani wa maisha ya mtu ya ndani yasiyoonekana. Moyo ni maisha ya mtu ambayo ndiyo yamebeba uhalisia wa mtu husika. Kwa Biblia inasema kwamba tulinde sana, linda sana. Manake tulinde kwenye eneo la maarifa yetu ambayo Mungu ametupa, lakini tulinde dhamiri zetu, kulinda hali ya mawasiliano, kulinda akili zetu, kulinda hisia zetu, kulinda utashi wetu. Bwana asifiwe sana. Huo muunganiko wa mambo hayo makuu hasa ndio unaohusisha moyo. Kwa hiyo ni undani wa maisha ya mtu usioonekana kwa macho ya mwili. Nani aliwahi kuona akili? Achana hii akili tunayoenda mahali wanasema pengine amefanya check up, ana shida ya akili kichwani. Hapana. Mungu anapozungumzia, unajua ukisoma Biblia halafu ukaingiza kwenye sayansi ya kawaida, unaona kuna mahali vinaachana kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa Hiyo Biblia inasema kwamba tulinde sana moyo wetu kwa sababu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na kumbe kama ndani ya moyo ndiko zitokako chemichemi za uzima, ndani ya moyo wa mwanadamu, uhalisia wa maisha ya mwanadamu ya nje ni matokeo ya hali ya moyo wake kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tufungue kitabu kile cha Injili ile ya Mathayo sura ile ya Mathayo sura ya 13, tusome mstari ule wa 36. 3. Na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia makutano na watu wote waliokuwa wakimfuata, akasema, fanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Sema, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mtu hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Hali ya tabia, hali ya mwonekano, hali ya hisia, hali ya utashi na kila kitu kinaendeshwa na moyo. Na ndio maana Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu, kwa sababu huko ndiko ziliko chemichemi za nini? Za uzima. Moyo ukiharibika, hali ya hisia, utashi, mawasiliano, maamuzi, kwenye maamuzi yetu, kwenye mawazo yetu na kila kitu na akili yetu, huko ndiko ambako kwenye hazina na ndiko ambako kuna tafsiri hali ya maisha ya mtu. Kwa hiyo nasema kwamba Yesu akasema kwamba kwenye akiba ya moyo wa mtu mwovu kadhalika hutoa yaliyo mabaya. Moyo wa mtu ukiwa mbaya, kadhalika na hali yake ya nje pia inakuwa mbaya, kwa sababu tabia ya nje ina reflect hali ya moyo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Tusome tena Luka sura ya 6 mstari wa 45. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika na mto ulishukia vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Leo nao ukapelekea watu wawili kufanya kazi ya ujenzi, Na kwa sababu ya hali, kwa kadiri ya viwango vya mioyo yao, mtu mmoja akajenga kwenye mchanga na mwingine akajenga kwenye msingi mwamba ulio imara. Nini? Kwa nini huyu akajenga kitu imara na mwingine akajenga kitu ambacho hakikuwa imara? Moyo. Kwamba moyo unapelekea mtu kuwa na maamuzi ambayo yanaweza kuwa ni sahihi au yasiwe sahihi. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Biblia inatusisitiza sana kwa habari ya kulinda nini? Moyo, kwa sababu ndiko kwenye kiini cha maisha ya mtu. Hali ya mtu ya nje, anenavyo, atembeavyo, anavyofanya na kila kitu ni matokeo ya hali ya moyo jinsi ulivyo. Moyo wa mwanadamu ukiwa mwovu, Biblia inasema kwamba ndani yake kukiwa na uharibifu hawezi kufanya yaliyo mema kwa nje, kwa sababu lazima matendo yake ya nje ya reflect hali ya ndani ya moyo wa mtu husika. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 17, tuangalie hali ya moyo wa mwanadamu. Yeremia sura ya 17, tutasoma mstari ule wa 9. Mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Naomba kurudia. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mungu akamwambia, anasema na Yeremia kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, ni nani anayeweza kuujua moyo? Bwana asifiwe sana. Ni nani anaweza kujua mawazo ya mtu? Ni nani anaweza kujua nini moyo unafikiri? Nini kilichoko ndani ya moyo wa mtu? Biblia inasema kwamba hakuna awezaye kujua moyo, lakini Bwana ana uwezo wa kujua moyo. Anasema ninaujaribu na uchunguza moyo ili kujua na kujaribu. Bwana anajua moyo wa kila mtu, lakini anasema hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kujua moyo umebeba nini. Kwa hiyo kwa sababu moyo una tabia ya nasema kwamba una tabia ya una ugonjwa wa kufisha, hakuna awezaye kujua, lakini Bwana anasema mimi ninauangalia moyo, na Bwana anajua moyo wa kila mtu kwa uhalisia, kwa sababu yeye ni zaidi ya mwanadamu, ni zaidi ya fikra na namna anavyoweza kuona mwanadamu. Kwa hiyo ndiyo sababu yeye anatuagiza tulinde sana moyo wetu. Na kwa nini? Kwa sababu ni ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo uzuri au wema wa nje au tabia njema na hali ya mwenendo na kila kitu umebebwa na moyo. Ule uhalisia wa maisha ya mtu yote ya nje umebebwa na moyo. Ndio tabia ya nje ya mtu inategemea hali ya moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba tulinde sana moyo wetu. Na kama nilivyotangulia kusoma kwenye utangulizi wa somo letu, nikasema kama Biblia imetuagiza kulinda moyo, nimesema anayelinda, mtu anayefanya kazi ya kulinda, kuhakikisha usalama wa mali wa kitu husika, huwa ni askari. Ni askari, na kwa sababu hiyo sisi ni askari, tunafuatwa na askari na ni askari, tunalinda moyo wetu na moyo wake. Sasa katika kazi ya kulinda kuna mambo makubwa matano ambayo katika somo letu nakusudia kuligusia. Mtu ambaye Ni timamu. Mtu ambaye ni timamu amekuwa timamu kwa sababu ya mambo makuu yafuatayo. Timamu kwa maana ya lazima awe ni mtu ambaye ile milango yake mitano yote ya fahamu inafanya kazi sawa sawa. Mwanadamu katika milango ile mitano nitazungumzia hasa mlango mmoja. Kwanza, lazima awe ni mtu anayeona, mwenye macho ambaye si kipofu. Hakuna askari kipofu. Bwana asifiwe sana. Hakuna askari ambaye ni nini? Ni kipofu, kwa sababu akisha kuwa ni kipofu amekosa sifa za kuwa nani? Askari. Kwa hiyo ili tulinde maisha yetu ya ndani, kadhalika lazima tuwe na macho, na hayo macho si macho ya mwili, ni macho ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa sifa ya kwanza ya msingi sana, huyu askari ambaye ni timamu lazima awe na sifa ya kuona, ana macho. Hakuna askari anayelinda akiwa ni kipofu. Sifa ya pili, askari anayefanya kazi ya kulinda ni lazima pia awe ni mtu ambaye anasikia, masikio yake yako sawa sawa. Hakuna askari ambaye ni kiziwi akaweza kufanya kazi yake ya kulinda, kuimarisha hali ya usalama wa mali na maisha ya watu. Hayupo. Ni lazima awe ni mtu ambaye masikio yake anasikia sawa sawa. Na sifa ya tatu, huyu askari lazima awe ni mtu ambaye ana pua lake linaweza kunusa. Yaani kunusa ni moja kati ya ile milango mitano muhimu sana ya mwanadamu, kwamba lazima kuna kunusa, lazima awe na uwezo wa kunusa, kuelewa harufu hii, harufu inaweza ikaashiria kitu gani. Bwana asifiwe sana. Na tano, amini namba 4, baada ya kunusa, huyu askari pia ana uwezo hisia, kwa maana ya mlango wa hisia, mlango wa 4 wa hisia, ana uwezo wa kuhisi. Katika milango ile ya fahamu, hisia huwa inahusisha ngozi ya mwanadamu ni moja kati ya kitendea kazi katika kupata hisia za mwili. Na namba 5 ni kuonja. Huyo askari lazima awe amekamilika katika maeneo yote hayo matano ili awe timamu. Sasa katika somo letu nataka tuende taratibu ili tuweze kuelewana. Biblia inasema tulinde mioyo yetu, na kwa sababu hiyo sisi ni askari ambao tunalinda maisha yetu. Nimeeleza moyo ni nini, na kwa sababu hiyo kumbe tuna kazi ya kulinda moyo, na ili tuweze kulinda mioyo yetu sharti tuwe na macho ya kuona. Na haya macho ambayo tunazungumzia, tunaelezea, si macho ya kimwili, ni macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ezekieli sura ya 37. Tuangalie mfumo huu wa kuona, jinsi ambavyo una uwezo wa kufanya mtu akaona na akawa na maamuzi, lakini akiwa amekwisha kuona. Kitabu kile cha Ezekieli, nabii Ezekieli sura ya 37 mstari wa kwanza na kuendelea pale, Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo Pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wangu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi, na katika pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake. Nataka tuone huu mlango wa fahamu unaohusisha macho kwa maana ya kuona. Tunapozungumzia macho kuona, katika somo letu nataka nizungumzie neno moja linaitwa maono, vision. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumzia kuona ni jambo kubwa sana. Vile mtu alivyo au kesho yake mtu atakavyokuwa kunategemea sana nini? Kunategemea nini? Kuona, vision. Katika maisha ya kila mtu huwa ana maono, ana kitu anaona. Mtoto ana maono ya baadaye atakuwa ni mtu wa namna fulani. Leo mtu ana maono kwa ajili ya kesho na kesho kutwa atakuwa ni mtu wa namna fulani. Sasa jambo la maono ni jambo muhimu sana, ni jambo nyeti sana ambalo katika maisha ya mwanadamu yote lazima lihusishe maono. Vision, unatarajia kuwa mtu wa namna gani? Umetoka wapi? Upo wapi? Na unategemea kwenda wapi? Maono. Biblia inasema kwamba Mungu akamchukua Ezekieli. Nabii Ezekieli akachukuliwa na Bwana. Ndio maana anasema kwamba nikachukuliwa na Bwana katika maono, akanichukua nje, akanionyesha, nikaona bonde kubwa limejaa mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Nabii Ezekieli alipochukuliwa na Bwana katika maono, akampeleka mahali akaona kuna bonde kubwa, na lile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Katika maono ya Ezekieli aliona nini? Bonde lenye mifupa mikavu, tena mifupa mingi sana. Je, mimi na wewe katika maisha yetu tunaona nini? Katika ndoa yako wewe unaona kitu gani? Kwenye kazi yako wewe unaona nini? Kwenye mipango yako ya kila siku unaona nini mbele yako? Ezekieli aliona mifupa mikavu. Mifupa mikavu ni nini? Mifupa ni hali ya ugumu. Kuna mtu ambaye katika maono yake na vision alionayo, kila anapotazama mbele anaona hakuna upenyo, anaona hakuna mafanikio, anaona kuna hali ya kushindwa. Ezekieli akaona kitu alichokiona ni kigumu sana, akaona mifupa. Inawezekana kwenye uchumi, kwenye kazi zetu, kuna wakati kila ukitazama mbele, kila ukichungulia, kila ukifanya tathmini, unaona kuna hali ya kushindwa, unaona kuna hali ya kutokufanikiwa, unaona kuna hali ya kukatisha tamaa. Ezekieli akaona kuna mifupa. Bwana asifiwe sana. Mungu akamuuliza Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuwa hai? Je, hii mifupa inaweza kuwa hai? Ezekieli Kwa sababu lilikuwa ni neno gumu sana, akamwambia Bwana, mimi sijui, lakini wewe wafanye nini? Wewe wajua. Kuna wakati unakutana na mazingira fulani au hata kwenye maono yako na vision fulani, kuna muda unafika mahala unakata tamaa, unaona hakuna mwelekeo, unaona kama hakuna hali ya kushindwa, unaona kama haiwezekani kabisa. Umeugua kwa muda mrefu, unahisi huwezi kupona tena, na kwa sababu huwezi kupona, unaona mbele yako ni kama kuna hatari ya kifo tu. Umejaribu kufanya shughuli fulani, lakini unaona kila wakati unaona kushindwa. Nini? Vision, maono yako unaona kushindwa. Unaona nini? Na Biblia inasema kwamba vile mtu anavyokiri ndani ya moyo wake, vile unavyokiri wewe ndivyo inavyokuwa pia. Kwa nini? Kwa sababu ule ukiri wako una create kitu, unatengeneza kitu, unaumba kitu kwenye ulimwengu wa roho usionekana kwa macho ya mwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio sababu ukiona kuna hali ya kushindwa, unashindwa kwa sababu ile hali ya kushindwa ni matokeo ya jinsi moyo wako na moyo wangu unavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamuuliza, je, mifupa hii yaweza kuwa hai? Akasema mimi sijui. Kwa sababu kwa hali ya kawaida Ezekieli alipoangalia ile mifupa aliona ni kitu ambacho hakiwezekani kwa namna yoyote kwamba hii mifupa inaweza kuwa hai, ikafanyika kuwa mtu hai, inawezekanaje? Hapana. Ezekieli akaona ni jambo gumu sana. Akamwambia Bwana, mimi sijui, lakini wewe unajua. Kuna muda katika maisha, katika mipango, kwenye ndoto ulizonazo, kuna muda unakutana kipindi kigumu ambacho kinakuwa ni mfupa sana kwako. Unaona kutokuweza, unaona kushindwa. Lakini Ezekiel akasema, Bwana unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5. Sorry, mstari wa 4 anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mungu akamwambia Ezekieli, sasa utoe unabii juu ya mifupa hii, utamke jambo, tamka neno, uitamkie hiyo mifupa ili iweze kuwa hai. Uitamkie neno la uumbaji. Sikiliza, Biblia imesema kwa neno la Bwana mbingu na nchi na kila kitu kafanya nini? Kikaumbwa. Kumbe neno lina nguvu, neno lina uwezo wa kuumba kitu hata kwenye ulimwengu wa roho kikaumbika. Na ndio maana ukikubali ukakiri kuwa mtu wa kushindwa, ukakubali wewe ni mtu huwezi, kila kitu huwezi, hilo jambo, hiyo hali inaumbika kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari neno la kinywa chako limeumba, ndani ya moyo wako umeumba kitu, kila kitu unaona huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akamwambia Ezekieli, hebu tamka, toa neno kwa habari ya hiyo mifupa, iambie hiyo mifupa mikavu, sikia neno la Mungu. Sikiliza, tatizo unalokutana nalo ni roho kamili, inasikia, ina macho, ina pua, inanusa. Ukitamka kitu, tatizo linasikia, kwa sababu ni roho. Bwana asifiwe sana. Ugonjwa ni roho. Ukitamka neno linapokea uzima. Uchumi unaweza kuwa ni tatizo, lakini tukitamka neno, neno la imani, neno ukatamka neno la uumbaji, Biblia inasema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasema kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, hebu utabiri uiambie hiyo mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Wewe mfupa, sikia neno la Bwana. Wewe ugonjwa, sikia neno la Bwana. Sio neno lako, sio neno langu, ni neno la nani? La Bwana. Kwa sababu gani? Shina Ni jina lenye nguvu, lenye uwezo. Akatoa unabii. Mstari wa 6. Nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi. Na Ezekiel anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Ezekieli akatoa unabii juu ya ile mifupa mikavu kama alivyoamriwa, kama alivyoambiwa kufanya. Bwana akamwambia toa unabii juu ya hii mifupa mikavu ili hii mifupa mikavu iwe hai. Toa unabii, tamka neno juu ya hii mifupa. Ezekieli anasema basi nikatoa unabii kama Bwana alivyoniamuru.